Wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ, njiguaga nyoni kũgoca. Irĩma-inĩ kenagia maitho mũno, na karũhuho no gakenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene.
Praise God. Bwana asifiwe. Habari yenu kanisa? Ni asubuhi nyingine tena Mungu ametupatia kuja kumwabudu na katika nyumba lake. Praise be to Jesus. Tutaingia na wimbo wa tenzi 16 ndio tutaanza nayo. Wale wako na tenzi rohoni, hope tumeipata. Kumtegemea Mwokozi kwa kutamka vita, kukubali neno lake ni raha moyoni. Yesu, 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 namwamini, nimemwona 3 and verse 1 inasema hivi: there was a Jewish leader named Nicodemus who belonged to the party of the Pharisees. Praise be to Jesus. Jeni tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, twanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo. Hakika tuna jambo la kukushukuru, tuna jambo la kukuabudia, e Bwana wa majeshi. Our Lord and our Savior, you have given us this life this day. Our Lord and our King, you have taken care of us all through the week. Na Baba wetu na Mungu wetu, asubuhi ya leo ukatupatia nguvu tena kuja nyumbani mwako tukushukuru na tukuabudu. Tunasema wastahili, tunasema uinuliwe na uhimidiwe. Hakika kwa mambo ya ajabu umetenda kwetu, Mungu wa rehema. Mungu wetu na Baba yetu, hata ingawaje umetenda hayo, tumekukosea kwa njia nyingi. Bwana wa majeshi, tukiwaza, tukiona, tukikanyanga, tukinena, tukinusa Bwana, lakini kwa yote tunanyenyekeza mbele yako Mfalme, ili ukaturehemu na ili siku ya leo Bwana ukae pamoja nasi katika kikao hiki. Jehova, twalika Roho wako Mtakatifu ili akatamaraki, akachukua ushukani kuanzia sasa Bwana, na ili hali akatengeneze kikao chako ya kuja kukaa Mfalme, na ndiposa ukakae miongoni mwetu e Bwana. Asante Mfalme wa ajabu, kwa kuwa unayo jambo jema ambayo umeandaa kwa ajili ya nafsi zetu na mioyo yetu siku hii ya leo. Bwana wa majeshi, twakushukuru na hata kukuabudu. Ni asante ni kwa sababu Mfalme wa ajabu, mlango huu umeingia na wazee, wamama, vijana na hata watoto e Bwana. Wengine wamekuja kwako Jehova akiwa wamekimbizwa na mambo mengi. Bwana wa majeshi mengi, wengine wanatafuta mahali pa kutafuta amani, lakini Bwana wetu tunajua ya kwamba kupitia neno lako Jehova watapata amani yako. Kupitia Jehova kukuabudu na kukusifu, amani yako itapatikana, ee Mungu wa Israeli. Jehova Jire, wengine wamekuja mahali hapa Bwana wakiwa wa chini sana, wanahitaji kuinuliwa nawe. Mkono wako wa baraka Jehova ukawe juu yao, kakutane na shida zao Mfalme mwema, ndiposa wanapotoka mahala hapa wakaseme ya kwamba wamekupata, wamepatana nawe, wamekusikia na umewanenea, ee Mfalme wa ajabu. Kawainue kwa kila hali, kwa kuwa wewe ni Mungu. Unatujua Jehova kuanzia ule mdogo hadi ule mkubwa sana Bwana. Kwa kuwa Jehova tumekuja kwako tukinyenyekeza roho zetu, tukijua wewe ni Mungu na Baba yetu. Ni asante Mfalme, ni kwa sababu wakati huu tunapoenda kuanza ibada tumealika Roho wako ili akatamaraki, ili akakemee kila ngome, kila pepo inaweza simama kinyume na neno lako Mfalme, kinyume na watu wako Jehova. Twaiambia haina nguvu wala uwezo, kwa sababu ni wewe tutatamaraki, e Bwana. Pokea sifa ukiwa kitini chako cha enzi, kwa kuwa wewe ni Mungu. Na tuomba hayo Mfalme wa ajabu, tukijua hata Mungu wetu umekuwa pamoja nasi wiki ambayo imepita. Umekuwa mwaminifu na mwenye nguvu Jehova katika maisha ya watoto Bwana. Mungu wetu, wakati huu kumekuwa na ugumu wa korona Mfalme. Mungu wangu na Baba yangu, mambo yote yanaonekana ni kama imesimama. Umetukumbusha ya kwamba upendo wako ni mkuu, upendo wako ni wa ajabu Jehova, upendo ambao hauna mwisho wala hauna kifani, Mungu wa Israeli, ndio umetupenda nayo, na ndiposa umetupatia nafasi sisi kama watoto Jehova kuona tena mwaka huu wa 2020 Sunday yetu, Mfalme wa ajabu. Twakuomba ukaingilie kati Jehova Mungu wetu, fedha na dhahabu ambazo zitokao kwako Mfalme, tunaomba ukamiminilia hawa watu wako, ndiposa siku ya leo Jehova wakasimame na hii ministry, ni kwa sababu twategemea kutoka kwako Bwana. Ukawajalie, ukawatendee, kwa kuwa wewe ni Mungu. Na tuomba na hayo tukijua ya kwamba umetusikia na utaendelea kukaa pamoja nasi, na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kushukuru. Kikundi cha Praise and Worship. Praise and Worship.
Bwana asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord, church. Okay. Tutaenda kumwabudu Bwana katika praise. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda
Wa magegania.
Tũkwendete, tũkwendete, tũkwendete wĩ wa magegania. Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa,
Twagũtĩĩa wĩ wa magegania.
Jesũ, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa wĩ wa magegania.
Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa wĩ wa magegania.
Nĩũhotaga, nĩũhotaga,
Nĩũhotaga wĩ wa magegania.
Nĩũhotaga, nĩũhotaga, nĩũhotaga wĩ wa hĩndĩ na riũa na mweri.
Nĩũhotaga, nĩũhotaga, nĩũhotaga wĩ wa magegania.
Arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga. Na nĩwandĩkire wega manyonia mahoya, nĩ wega, nĩ wega. O we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga. Na nĩwandĩkire wega wanyonia mahoya, airĩtu metagwo ikeno, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, athuri metagwo icukĩ twendire maũndũ. Ng'aragu nĩ nene, nĩ wega, nĩ wega. O we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Mawĩra makwa mothe matingĩ jina hili limeshinda majina yote. Jina hili, jina la Yesu, jina hili limeshinda majina yote. Jina hili, jina la Yesu, rĩtwa rĩrĩ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Rĩtwa rĩrĩ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩrĩ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Rĩtwa rĩrĩ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩhotanaga, rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Rĩhotanaga, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩhotanaga, rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Rĩtwa rĩrĩ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩhotanaga, rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Rĩhotanaga.
Jehovah God, my Father, there is none like you, God. King of glory, we are calling you this morning, the King of Kings. This morning, my Father, we want to name you the Lord of Lords. This morning, Jehovah God, we are saying that you are mighty, Jehovah. This morning, my Father, we are saying that you behold all the power, Jehovah Lord. There is no power like you as Jehovah God. There is no other God like you this morning, Jehovah God. Nĩ wagĩrĩire na nĩ wambararĩte mũno Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. We exalt you this morning, my Father. We give you all the glory, we give you all the honor. Jehovah Lord, we want to say there is no other God like you, Jehovah. That is what we are confessing from deep within our hearts, Jehovah God. Because, my Father, we have known that, Jehovah God, that besides you, King of glory, there will never be any other God like you. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ithe witũ wa matu-inĩ. A God like you, Jehovah Lord. You are magnified, oh God. You are above all names, Jehovah God. You are above all powers, Jehovah God. You are above all the blood, Jehovah God, of animals, Jehovah God. You are blood, Jesus Christ, Jehovah. It does everything, my Father God.
And it did it on the cross, King of glory. My God and my Lord, there are others, my Father, who are sick in homes, oh God. How we pray that, my Father, you may heal them in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Not forgetting, Jehovah God, that we have this COVID-19, Jehovah God, that has been a disaster unto us, Jehovah God. Na nĩ tũragwĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ tuonete andũ aingĩ moragĩtwo nĩ virus ĩno ya COVID, Jehovah Ngai. But you are calling upon you and giving thanks unto you, Jehovah God. Tondũ gũtirĩ ũmwe witũ, Ithe witũ wa matu-inĩ, atĩ ũnyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID, Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Continue protecting us in Jesus' name. Continue, my Father, protecting us in Jesus' name. Continue, my Father, covering us in your blood, oh Jesus Christ. We speak the blood of Jesus Christ in our bodies, oh God. We speak the blood of Jesus Christ. All the transport means, my Father, that they are going to use, King of Glory. We speak the blood of Jesus unto them, my God, that they may reach their destination, my God. Mathiĩ makũhoe Ngai in truth and spirit. My Father, we bring our church unto you, oh God, the entire PCEA Church, Presbyterian Church of East Africa, Jehovah Ngai. Twahoya Mwathani tondũ wa moderator witũ Ngai. Ona ta rĩu tũraigua no kũrĩ na moderator ũngĩ Mwathani ũrathurwo, and directions are going through, Jehovah God. We speak of the Holy Spirit of God, my Father, atĩ Mwathani Roho waku Mũtheru ũmatongorie nĩgetha ona arĩa megũthurwo, Ithe witũ wa matu-inĩ, matũtongorie kũringana na ũrĩa ũkwenda, Jehova Ngai. Twakũhoya nĩ tondũ wa kanitha ũyũ witũ, Jehova Ngai. Thiĩ ũtũnyitĩrĩire no twĩkĩte wega, twaria thakame yaku Ngai, nĩ tondũ tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Tũtekũriganĩrwo nĩ parish ĩno itũ ya Kangundo, Ngai. My Father, may you continue enlarging us, oh God. Continue, my Father, giving us more members, Jehovah God, nĩgetha na ithuĩ tũhunjie kiugo gĩaku ta ũrĩa ũkwenda Ngai, nĩgetha kanitha waku ũnenehe ta ũrĩa ũtwathĩte Ngai, atĩ tumagare Ithe witũ wa matu-inĩ tũthiĩ tũhunjie ngumo njega, tũkĩhunjagĩria arĩa moĩ na arĩa matoĩ Ngai, nĩgetha makũmenye. Na rĩrĩa ũgacoka Ngai Ithe witũ, ũgatũhe taji ĩrĩa ũngĩenda Mwathani tũkoragwo twĩ nayo. Nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ tondũ after kũruta wĩra waku Ngai, nĩ kũrĩ na igai Mũthamaki mwega. Nĩ twagũtĩĩa Ithe witũ wa matu-inĩ, tũtekũriganĩrwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mũhunjia witũ Ngai. We present her unto you, Jehovah God. We speak of your power unto her, Jehovah God. We speak of the blood of Jesus Christ to cover her, Jehovah God. And now, my Father, we open our ears, Jehovah God. Even, my Father, our heart, O King of Glory, as she ministers unto us, Jehovah God, that we may hear what you have prepared unto us, Jehovah God. Tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ Mwathani, ndwaraga metha ũtarĩ na arĩi Ngai, nĩ ithuĩ arĩi a rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, na nĩkĩo tuoka nĩgetha ũtũihũrĩre Ithe witũ wa matu-inĩ. We thank you, we give you all the glory and we give you all the honor, Jehovah God, this morning. Na rĩu kĩrĩa tũngĩenda gũkĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ is all the principalities of the evil one, Jehovah God, in the mighty name of Jesus. The devil, we want to tell you that you have no power over us, Jehovah God. Atĩ mawĩra mothe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen. Amen. Amen.
Praise Jesus. Tushangilie Bwana kwa makofi. Asante sana. Praise and worship kwa hicho kipindi. Umetupeleka vizuri na kwa maombi. Bwana awabariki. Wakati huu naendelea vizuri na ni wakati mwema wa presentation. Anza na Church School. Church School mpo? Church School mpo? Hai, hakuna Church School in the house. Mupo? Oh. Wapendwa, hii ilikuwa Sunday ya Church School. Ilikuwa wiki ya Church School and today is the climax of the day. Na tunashukuru Mungu amekuwa mwaminifu.
Ametulia.
Jesus
Love me, yes I know. For the Bible tells me so. Little ones you will know. There is no Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. For the Bible tells me so. Yes, yes, Jesus loves me. For the Bible tells me so. Haya, memory verse ilikuwa inaenda aje? Jeremiah 31 verse 3, it says, I have loved you with an everlasting love. I have drawn you with an unfailing kindness. Again, Jeremiah verse 31 verse 3, it says, I have loved you with an everlasting love. I have drawn you with an unfailing kindness. Haya, I'm a fearfully. I am a fearfully. Wait. Ngoja, ngoja, ngoja. Are you a fearfully and wonderfully made? And why are you doing that? Eh? Mnakaa aje sasa kama hamjui you are wonderfully? Eh? Nataka kuona mtu akijua I'm a fearfully and wonderfully made. Eh? Sawa? Tuende. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. When I think of the creation he has made. When I think of the creation he has made, I gonna stand up, I raise my hands up. I gonna sing a song, I said I do this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. When I think of the creation he has made.
Akazaliwa na Roho Mtakatifu, akazaliwa na Mariamu, akateswa hata kale, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amen.
Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, twaja mikononi mwako asubuhi ya leo tukiwaleta hawa watoto wetu kwako Jehova. Tunawaombea Mungu ishie milele, wakae katika upendo wako Jehova, in the name of Jesus Christ. Tunawaombea Jehova katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ya kwamba watatembea katika njia zako in the name of Jesus Christ. Nĩtwamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai wa Ngai ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ona hĩndĩ ĩrĩa matukanĩte na ciana iria ingĩ, even in the villages Jehova Father. Aya nĩ ũrĩkĩraga gĩtigithũkanio gatagatĩ kao rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Tabia zao zitavutia wengine katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ũrĩa wothe marathomithio nĩ arimũ ao nĩ marĩiguaga, ndũgũtuĩka wa tũhũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ngai wa Ngai ciothe, ni kwa maana tunajua ya kwamba wengi wetu tulianzia hapa Sunday school Jehova, na ile mbegu tulipandwa hata siku ya leo Mungu wetu no ĩrũgamaga thĩinĩ witũ Mwathani, na nĩtuo kĩrĩa twerirwo nĩ gĩtũkayagĩrĩria nginya ũmũthĩ. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, aya Roho waku Mũtheru nĩ arĩmakayagĩrĩria rĩtwa-inĩ rĩa Jesu wa Nazareti. Ona rĩrĩa tũtarĩ nao Mwathani, ona rĩrĩa matukanĩte na andũ aya twameta arathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Wĩrĩre na mĩbango yothe ya ngoma, kĩhiko na mĩtũrĩre yao ĩyo nĩyo twakaragania, twamĩũkĩrĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Na twenda ciana ici ndathime, they will grow in favor of people even in you dear Father, in the name of Jesus. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao, ona magĩthiĩ irathi-inĩ ciao, marathime no meke wega katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Mwalimu, kabla watoto wajaenda, simameni tu pahali mmesimama watoto. Asante wazazi, kuna watoto tulikuwa nanyi katika church class. Wako hapa wale tulikuwa nao asubuhi saa ile pande ile. Wale walikuwako warudi hapo nyuma. Wale walikuwako warudi hapo nyuma. Wote wenye tulikuwa nao huko ndani asubuhi, msiangushe vitu ya Deno, na tayari mmeangusha. Deno wako wapi? Mali yake imekorogeka, atengenezewe. Yes. Ndio endelee. Haya. Wazazi, kuna mzazi mmoja alisema leo anataka baraka za watoto. Na nilipokuja akanituma na akaniambia anataka baraka za watoto, na kwa sababu leo ni siku ya watoto, kuna kipawa alipeana ni kwa sababu ya watoto wale watakuwa wamefika. Amen. Na kwa sababu haikukuwa kubwa sana na haikukuwa mingi sana, nataka huyu mtoto ambaye yuko hapa. Halo? Unaitwa nani? Haya, pinduka uangalie wazazi. Akitoka nyumbani alikuwa na maski gani? Mzazi yako? Haya, hakuwa na hiyo. Na sasa kuna baraka, mmoja alitaka baraka kutoka kwa watoto, akapeana hizo mask, ni chache, lakini wale wako watabahatika kuzipata, mtabarikisha huyo mzazi. Angalia huku, asante. Kwa hivyo hawa ndio hatukukuwa nao asubuhi. Wale watabahatika, mtabarikisha huyo mzazi. So nikikupatia useme abariki, abarikiwe. Haya. Aliniambia nifanye hivyo. Yule atakosea ni bahati yake. Sema abarikiwe. Na nyinyi wote mseme. Oh, kama wewe ulikuwa ndani. Haya. Haya. Wale watabahatika na siku hii ingine watapata. Wewe ulikuwa ndani? Oh, ulikuwa nayo? Aha, nani? Sasa kidogo sana kwanza. Tuangalie wale wa miaka ya 6 juu. Si mseme na nguvu. Next. Next.
Wapi mama? Mamu wako? Haya, utunze. Haya. Nani mwingine amefikisha miaka ya kufaa? Kuna wadogo wenye tulisikia hawafai. Huyu anataka sana. Sema. Nani hana? Ako wapi? Oh, huku bata. Na ninakuuliza unasema. Haya, semeni. Asanteni wazazi. Huyu wako nayo. Ninajua huyu wako nayo. Tulikuwa naye, si ndio? Wazazi ni hivyo, na Mungu awabariki, na hata nyinyi mzidi kuombea huyo, kwa sababu alisema hataki atajwe jina, lakini anataka baraka kutoka kwa watoto, na wamesema abariki. Na sisi wazazi, asanteni.
Wow, asanti sana huyo mzazi. Hata mimi kama chairlady nimesema abarikiwe na azidishiwe baraka. Tunaendelea vizuri. Na watoto mvae mask. Mmepewa ya nini? Ya kuvaa. Wakati huu ni wakati wa matangazo by Mr. Maina.
Praise God. Bwana asifiwe. Habari zenu? Majina ni hayo, James Maina Gishere. Karibuni katika hii ibada. Hii ni ibada ya Church School na zote tumealikwa na najua mmejitayarisha. Hiyo ingine tutakuwa na local church committee meeting. Tutakuwa na LCC after this service. Chairman wa LCC anasema itaanza exactly saa 7. Kwa hivyo tujitayarishe, na wale ambao wanajaza zile report forms mtachukua kwangu ndio mpresent kwa LCC. Elder atatangaza zaidi. Welcome, Elder Beth.
Asante. To appreciate Mr. Maina. Nasemanga wakati mwingine ukiona mtu amesimama hapa na ameweza kufanya jambo ni mwadhani. Kwa hivyo ni vizuri kumappreciate ndio kumpatia nguvu ya siku hiyo ingine. Bwana asifiwe. Mimi si mgeni, tunajuana na wengi, lakini kwa sababu kunaweza kuwa na mgeni, niseme jina wa Mutheru, nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Nashiriki katika ushirika wetu ambao tumepeana pale chini kwa sababu ya COVID pale B, na kwa sababu nikitoka huko nikuje hapa sikukuwa nimepata salamu, kwa sababu hii ni jambo nilipata katikati ya wiki. Kwa hivyo labda Sunday munipatie salamu nipeleke huko. Unanipatia? Kwa sababu sikupewa salamu, lakini niko na mzee za mzee wangu. Mmezipokea? Bwana wabariki. Nataka tangazo la kwanza kujua kama tunao wageni ambao wametutembelea katika kikao hiki. Wageni ambao wamekuja kushiriki pamoja nasi, simama ndugu, kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Na kuna mwingine? Yes. Mwingine?
Salimia katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Stephen Kuro Kimani. Kwa ukweli mimi sio mgeni sana, lakini nimekaakaa bila kuja kushiriki na nyinyi. Mimi niko na familia hapa na nimekuwa nikishiriki na nyinyi hapo awali. Nashiriki katika kanisa la PCEA Tasia, na pia hapa Hapo kitambo nilikuwa nakujaga na nashiriki na nyinyi, lakini kwa uwezekano wa Mungu nitakuwa nashiriki na nyinyi mara mingi mingi. Shauri most of the times nitakuwa hapa. Nampenda Mungu kama mwokozi wa maisha yangu. Mungu awabariki.
Asante na karibu.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Mary Jane Kariuki na mimi ni mgeni area hii ya Kangundo Road, na penye nimekuja sijaweza kupata kanisa yenye nilikuwa nimetoka, lakini kwa neema ya Bwana juu amenielekesha nikuje mahali hapa, naomba Mungu atanisaidia niwe mshiriki hapa kanisani. Bwana awabariki.
Asante. Unaishi wapi? Pahali gani?
Naishi area hii ya Italia
Mtaje pande hii.
ya chini.
Okay. Tutazidi kujua ni mtaje sehemu gani. Jire, jiko ni wa Jire. Nani yako? Aha, wa Muroko wako hapo. Na Elda wa huko anaitwa Beth wa Muteru, ni huyo mwenye anaongea. Na kuna dikoni wengine wako area. Kuna kesia hapa, dikoni mwingine Kajire. Haya, tukimaliza ibada tafadhali muandamane na huyo dada na hata ndugu yetu Amoroko, utaongoza hiyo kipindi uone hao wageni wote na ujue pahali wanaishi, na ili tuweze kujuana zaidi, ndiposa hata siku nyingine wakikuja wasiwe wageni sana. Asante. Tuna apology ya elders wenye wanahudumu kikao hiki. Elder Karanja ako safarini ni kwa sababu ya kutafutia familia mapato, na katika safari hajapata nafasi ya kurudi, labda awe anarudi siku ya leo ama kesho. Kwa hivyo tukumbuke kumweka kwa maombi. Elder Josephine pia ambaye ni anahudumu kikao hiki, kuna function ya presbytery, kwa hivyo ako upande wa Kariobangi South. Mpokee hizo salamu zao, na wamesema muendelee na kazi ya Bwana kama vile tulikuwa mumepanga siku ya watoto, na mtabarikiwa, na tushikilie watoto vile inavyostahili. La kumalizia katika hiyo, Elder Mwenyere amepitia hapa asubuhi, ambaye ni chairman wa congregation, na amesema nipeane salamu zake kwa sababu wengine hawatakuwa kipindi hicho cha pili ambacho tutakuja katika LCC. Mmezipokea? Helen Nyabura ako kati yetu? Sawa, hayuko. Tunaendelea na matangazo kama vile ilivyo. Tuna matangazo mengi, lakini nitaomba Mungu anisaidie tuyasome haraka kama vile ilivyo. Presbyterian Church of East Africa, PCEA Kangundo Parish, na box hizo na mchungaji wetu Reverend Diana. Kwa washirika wote wa PCEA Kangundo Parish, salamu za upendo wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Barua hii, na mtu asikilize. Barua hii ni ya kutangaza majina ya wamama watakayofungwa vitambaa wa Women's Guild na wa Badges kwa ibada itakayokuwa kanisa la PCEA Jehovah Shalom Kantafu tarehe 20 mwezi huu wa 12. Mnatangaziwa ya kwamba kama kuna mtu yeyote anayejua jambo lolote linalohusu imani au matendo ya yeyote ambalo linaweza kuzuia asifungwe kitambaa ya Women's Guild ama apewe badge, anastahili aseme na athibitishe kabla ya tarehe 20 mwezi wa 12. Kukiwa hakuna kizuizi chochote, watu hao watafanyiwa kazi Jumapili ya tarehe 20 mwezi wa 12 katika PCEA Jehovah Shalom Kantafu saa 4 asubuhi. Mafunzo iliendelea tarehe 28 mwezi wa 11, na tuna imani na tunaamini ya kwamba hao wote walienda katika semina. Majina ya hao ambao watafanyiwa hiyo kazi Nitayataja, na ukiwa hapo usikilize jina kama limeandikwa kamili, kwa sababu typing error ziko, na kwa hivyo ni mtu anafanya hiyo kazi na anaweza kosea, na hizo kifaa nacho kinafanya kazi yake vile kinajua. PCEA Bethel Mala, Martha Mukami Muturi, Grace Muthoni Ndirango, Edith Wanjiru Migwi, Rose Njoki Dharau, Sifira Wanja Maina, Beatrice Njoki Kinuthia, Sarah Njoki Mathenge, Nancy Wairimu Kagiri, Dennis Wangeci Kamuyu, Florence Kamuyu Gikuri, Esther Wanjiru Muchemi. Vitambaa. Tunaendelea na vitambaa. Kware Faith, Zipporah Njeri Wambugu, Janet Wangui Gicheru, Janet Wangui Kang'ethe, Rispa Ann Wambui Mugo, Mary Wangechi Ruiru, Caroline Gakenia Muhia na Lucy Njeri Maje. Job Sharon Kantafu, Jane Wambui Kamande, Jane Njeri Ndumu. Nisi Mitakini, Elizabeth Nyagwa Kairanga, Ann Wanjiru Kariuki, Innocent Gacheri wa Shira, Jane Wanjiku Gathoni, Mary Gathoni Ndumia. PCEA Tara, Naomi Wanjiku Kamau.
Wakati huu ni wakati wa matoleo. Elder Beth.
Bwana asifiwe. Haleluya. Twetigerire. Haya, tunaendelea na matoleo. Kuna kitu moja hatuwezi kosa kufanya wakati huu, hata kama tuko katika kipindi cha Church School, kwa sababu ya matoleo. Kuna yule ambaye alikuja na tithe. Naomba vile mnafanyanga, labda kama mnatumia bahasha na umepata bahasha na hujapata, kuna mkono wa tithe, just tithe ama Thanksgiving special, sio ya watoto. Hizo zinahitajika na hizo hatubadilishangi. Ikiwa ni tithe, huwezi ukabadilisha ikawa ni sadaka. Nĩ tondũ ũrarutĩire Ngai kũringana na ũrĩa akũhete. Zinatakikana hapo nyuma haraka mbili. Sadaka hatuwezi kuitenga, hiyo ni ya kumshukuru Mungu tu kwa sababu amekupatia nguvu na ukakuja. So district wakuje wale wasimamizi, watoto wetu tunao. Halo, wale wanachukua sadaka, tafadhalini kujeni. Tunataka haraka haraka kanisani. Wapi kanisani? Simama pale mwisho. Amani mwisho ile hiyo haina jina. Hii ni jire. Simama hapo. Naye hii ni ya Neema. Soka soka kidogo. Naye soka hapa. Halo, kuja hapa. Kuja hapa kidogo. Tufanye hivyo haraka. Hiyo ni sadaka. Halafu tukifanya hivyo, kuna siku ya watoto leo ambao tumekuja kuwasimamia. Charity aliniambia ati kuna bahasha hapa ni kwa sababu ya watoto. Ni kweli Charity? So hizi ukiweka, naona zimeandikwa ni zile tu ziko na alama ya Church School. So hauta shida ukiandika ni nini ni nini, lakini utaandika either district ama nini, lakini hizi ni za Church School. So unapoleta sadaka, wanapoletewa sadaka, naomba hizi zipeanwe ili tutolee Church School, na hizi ndiposa ukileta sadaka na ukilete ya Church School, tutaweka kikapu ya Church School pale kiha na ici ngire gukinya kũrĩ aciari ĩni wake guru ndũkĩre na arehe kĩondo kĩngĩ na ihenya nigetha warĩkia gwĩkĩra ye treasurer mũteithie nĩwona ona ndararirikana gwĩkagwo na ihenya. Haya, sadaka hiyo ikikuja, Kulingana na district, alafu ukichukua bahasha ndio ujitayarishe. Tukimaliza hivyo ukuje uweke direct ya watoto ili tuweze kuomba pamoja. Ona kana cigana atia, uweke ya watoto kwa bahasha ya watoto ili isichanganyane na hizi zingine zetu.
Bwana Sikia ni wewe katika safari yangu, twatembea na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu, twatembea na wewe, bali hapa sikutaka niingie na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, twakushukuru, twakuinua, twasema ni asante, maana umekuwa mwema kwetu tangia asubuhi hadi wakati huu. Twakushukuru ni kwa sababu ya nafasi njema ambayo umetupatia baada ya kufanya mambo yote katika presentation, kukuomba na kukuimbia Mungu wetu, na hata na matangazo. Umefika wakati tukaweza kuja mbele zako na hizi ambazo umezitenga katika maisha yetu ili zikuje zikutumikie katika kikao hiki. Asante Mungu wetu ni kwa sababu ya sadaka hii ambayo imetolewa na watu wako ili waweze kukushukuru, maana umewabariki na ukawapa afya na hata uzima, na wakaweza kutoka manyumbani na wakafika kikao hiki. Tunazibarikisha mkononi mwako ili kazi itaenda kutenda iwe ni ya matumizi yale yataliinua na kulitukuza jina lako. Na wale wamezitoa Mungu wetu, zidi kuwabariki na kuwatendea mambo mazuri na mambo ya ajabu, na ndiposa siku hiyo nyingine Mungu wetu wawe na nyingi waje wakushukuru. Pia kunazo ambazo zimetolewa ni kwa sababu ya matumizi ya watoto katika kikundi chao, tunazikabidhi zote mikononi mwako ili Mungu wetu nazo kazi itaenda kufanya kwa sababu ya watoto, kama vile tulifurahia siku ya leo tukiwaona wakipitia katika runinga na wakitenda mambo yote ya watoto, tunakushukuru Mungu wetu. Na ndiposa hata na hizi ukizibariki Mungu wetu, kazi ile itafanya itakuwa ni zaidi ya vile walifanya siku ya leo, na siku nyingine Mungu wetu watajitoa zaidi na wazazi watajitoa zaidi ili wabarikishe watoto wao. Tunakushukuru ni kwa sababu wewe ni mwema. Endelea kuwa pamoja nasi na hata tukigoja katika neno lako Mungu wetu, tunaomba utujaze na siku hiyo nyingine tuweze kuja na nyingi. Tubariki na utuonekanie, na ni katika jina la Yesu tuomba na hata kuamini. Asanteni kwa kusaidia.
Asante kwa sababu ya hicho kipindi ya kutoa. Wakati huu umefika wakati mzuri na mwema kusikia masomo yetu. Tutasomewa yote mawili ikifuatana, wasomaji wanajijua.
Praise God. Praise God again. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 na mstari wa 6 mpaka 11, na nitasoma Deuteronomy chapter 7 verse 6 to 11. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hawakuwapenda nyinyi wala hawakuwachagua nyinyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote maana mlikuwa wachache kuliko watu wote. Bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kutimiza uapo wake aliowaapia baba zenyu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao na kuwaangamiza. Hata kuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye atamlipa mbele ya uso wake. Basi zishike amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo, uzitende.
Praise God. Praise God again. Our second readings come from the book of Luke, chapter 15, verse 11 to 24. Jesus went on to stay. There was once a man who had two sons. The younger one said to him, "Father, give me my share for the property now." So the man divided his property between his two sons. After a few days, the younger son sold his part of the property and left home with the money. He went to a country far away where he wasted his money in reckless living. He spent everything he had. Then a severe famine spread over the country, and he was left without a thing. So he went to work for one of the citizens of that country who sent him out of his farm to take care of his pigs. He wished he could fill himself with him. He wished he could fill himself with the beans he poured for pigs. He wished he could fill himself with the beans poured for the pigs to eat. But now one gave him anything. No one gave him anything to eat. At least he came to his senses and said, "All my father's hired workers have more than they can eat, and I am about to starve. I will get up and go out to my father's and say, Father, I have sinned against you and against God and you. I am no longer fit to be called your son. Treat me as one of your hired workers." So he got up and started back to his father. He was still a long way from home when his father saw him. His heart was filled with pity, and he ran, threw his arm around his son, and kissed him.
Father, the son said, I have sinned against God and against you. I am no longer fit to be called your son. But the father called his servant hurry, and he said, "Bring the best robe and put it on him. Put a ring on his hand, gear shoe on his finger, and shoes on his feet. Then go and get a prize calf and kill it, and let us celebrate with a feast. For this son is mine, was for this son of mine was dead, but now is alive. He was lost, but now he has been found." And so the feast began. Thank you.
Wow, asanti kwa sababu ya hiyo masomo. Umetusomea vizuri. Kanisa.
Kwa dhuhuri ya leo tunapoenda kulisikia Bwana, ninaomba ya kwamba litimize upendo wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tumeomba na kuamini. Ningetaka tumpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele tunapokaa kuweza kusikiliza neno la Bwana kwa haraka, kwa sababu nimeona saa 7 imebakia dakika 3 na tuliambiwa saa 7 we are supposed to be having an LCC here. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hey, hey. Hey, kare gwakiri andũ angĩ itatigĩrĩire. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩmwe Yesu alipoenda kwa yule mama Msamaria, na baada ya kumhubiria na kuokoka, yule mwanamke Msamaria akamwambia Yesu ya kwamba mababa zetu walikuwa wanamwabudu Mungu katika ile mlima. Naye Yesu akamjibu akamwambia, wacha kuniambia maneno ya mababa zenu. Akamwambia, the time is coming and it is now here when the true worshipers shall worship God in truth and in spirit. Hallelujah. Wacha kungoja ati Mungu kuna kanisa fulani anaabudiwa, ati kama kuna kanisa fulani Mungu anapigiwa makofi. Nimewaangalia mkipraise na mkiabudu, watu wamesimama attention as if they don't know whose God they are praising. Hallelujah. Wacha kuambiwa ati kuna watu fulani ndio wanafaa kukaa hapa waongoze praise ndio uimbe. Mungu anakaa mbinguni and he is waiting for you to worship him in truth and in spirit. Ndio ashuke mahala hapa and he makes all the difference. Hallelujah. Wacha kukaa ukifikiria ati kwa sababu kwale sasa zimegawanishwa, kuna kwale A na kwale B. Pengine wale walienda B ndio walikuwa wanasifu. God is waiting for you to take a step of faith, utokezee hapa mbele uongoze praise. It is not about the voice, it is by the anointing of the Most High God. Wacha kuogopa. Na ndiposa hata mlifanywaje, mligawanishwa, kwa sababu huko nyuma kuna vipawa zimekaa na Mungu anataka mkuja hapa mbele. Praise the Lord. Wacheni kushughulianga tu kila kitu. Yaani all things work together for good. Si ni Biblia inasema hivyo? Walio ndio waende, ndio wana youth, ndio akina Recho. Yesu anakujua sana, wacha kukaa hapo. Come and ukuje uongoze praise na worship hapa. Mungu hataki sauti. Mungu hiyo sauti ndiyo ataitengeneza. Na hata wakati utakapokuja hapa mbele uanze kusikia discouragement, don't you worry. Kama unamtumikia Mungu, he will fight for you. Wakati Nehemia alipokuwa anajenga ukuta wa Yerusalemu, alijenga mtu anayeitwa Tobias, Geshemu na Sanbalati wakiwa pale, na walikuwa wanamdharau. Lakini Nehemia aliwajibu vizuri, akawaambia, hii ukuta mnaona tukijenga, sisi ndio tutakumbukwa, lakini nyinyi hakuna kitu kitakumbukwa kwenu, na ile mambo tu itakumbukwa kwenu ni ile maneno mlikuwa mnaongea ya kutudiscourage sisi, na itazikwa katika kaburi la sahau. But for us tutakumbukwa. And after 53 days ukuta wa Yerusalemu ulimalizika. Utakumbukwa na nini? Wakati Kwale kulikuwa na iligawanishwa kukawa na Kwale A na B. What will you be remembered with? Utakumbukwa na nini? Utakumbukwa na nini? I am challenging you. I am challenging you in the name of Jesus. Warahũkani andũ a Kwale. Mũtũkũ.
Anyu na andũ. Bwana asifiwe. Nilikuwa hapa 2017. I think so, tulihama 2018 April na nikaenda Mitatini. Na Mitatini tunamsifu Mungu. Wacha nyinyi mko na keyboard. Na ninaona mnaimba tu mmesimama. Kule tugocaga na ndarama. Bwana asifiwe. No ti ũndũ wa ndarama. Ti ũndũ wa keyboard. It is by the Spirit of the living God. Niko sawa, nimeokoka mimi na familia yangu. Kihiu ako salama, lakini alikuwa anafanya kazi mahali ndio hakukuja, lakini aliwasalimia sana. Bwana asifiwe. Tumesomewa vizuri sana na hawa watoto wa Sunday school, na tumesomewa kutoka kitabu cha Deuteronomy chapter number 7 from verse 6 to 11. Na Biblia inaongea kuhusu wana wa Israeli. Na wana wa Israeli ni watu walikuwa wanapendwa sana na Mungu, na yeye mwenyewe ndiye aliwatoa kutoka nchi ya utumwa. Na walipofika pale katika ile chapter ambayo tumesomewa, Mungu sasa akaanza kuwaongelesha, akawaambia wakati ule nitakaowafikisha ile nchi ambayo niliahidi mababu zenu ya kwamba nitawafikisha. Aliwapatia mawazo ambayo walikuwa wasikatie, na Biblia inasema ya kwamba wakati nitakapowapigania kutoka wale matribe saba ambao wako na nguvu sana kuwashinda, wakati Mungu atakapokubariki, na Mungu anakuambia yeye ndiye alikutoa mahali ulikuwa, na Mungu anajaribu kutukumbusha mahali ambapo alitutoa. Lakini unajua sisi wanadamu kukaa wakati wote tukisahau na tunafikiria mahali tumefika ni Mungu. Mungu anajaribu kukukumbusha, remember wakati ulikuwa unakodisha nyumba, remember wakati ulikuwa na nguo moja, remember wakati ulikuwa unakaa hivi na hivi. Taririkanai nginya rĩrĩa kũrĩha mbeca cia nyũmba ciarĩ thĩna. Ũguo nĩguo Ngai aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, agatũria na tondũ nĩ ndakĩmũrutire kũu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngamũkinyia gũkũ rĩ, mũgeka atĩa? Nĩ mũkariganĩrwo nĩ niĩ. Hivyo ndivyo Mungu anatuuliza siku ya leo, kwa sababu wakati Mungu anapotubariki, I don't know why sisi wanadamu husahau, tũriganagĩrwo nĩ Ngai watũrutire kũrĩa tũrutire, na tũkambĩrĩria kwĩhũra gĩthũri tũgĩciragia nĩ hinya witũ na ũhoti witũ, nĩkĩo tũhana ũrĩa tũhana ũmũthĩ, na tũkariganĩrwo nĩ gũthathaiya Ngai, na tũkariganĩrwo nĩ gũtungata Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ nyũmba ya gũkombora, hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ nguo igĩrĩ, gũtarĩ mũndũ ũtoĩ atĩ ĩno nĩ ũkaga nayo ũmũthĩ no gũka nayo mũthenya ũcio ũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wathiaga magũrũ ũtarĩ ngari, ndwaceragĩrwo nĩ kanitha. No hĩndĩ ĩrĩa wagĩire ngari, hĩndĩ ĩrĩa nyũmba yanenehire, noguo mĩhang'o yaingĩhire, noguo wambĩrĩirie gũkinya kanitha thaa 5. No tene ilipofika saa 3 asubuhi, you was in the church, woete moko na igũrũ ũgĩthathaiya Ngai na ũkĩmũhoya akũrathime, na Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ akũrathimire, no nĩ wariganĩirwo nĩwe. Siku ya leo Mungu anatukumbusha upendo wake, na sasa anawaambia nitakapowafikisha pale, anawaambia kuna maneno, there are things that you should not do, there are do's and there are don'ts. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia ya kwamba
Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ ndamwatha, thiĩi mũgũithie thĩ. Go and bring down all the altars. Maũndũ mau matungatagĩra, thiĩi mũgũithie thĩ Ashera ciao, thiĩi mũtuange ngai ciothe cia maheni. Tiga gũtinda ũgĩcukumithania na andũ, tiga gũtinda ũkĩrwo mũthiĩ kwa nabii ũgathiĩ. Ngai aroiga atĩrĩrĩ, muharibu hizo zote katika jina la Yesu Kristo. Onakorwo mũndũ nũ kana nũ, ndũkaige kũmwĩtigĩra. Ngai arauga atĩrĩrĩ, thiĩi mũthũkangie ngai icio mahoyaga, thiĩi mũthũkangie ciothe, na matigũthiĩ na mũtigũthiĩ na hinya wanyu, nĩwe ũkũmũhe hinya wona mwetĩkĩra. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkauga rĩu harĩa twathomerwo kuma hau 6, akĩmera nĩ tondũ ndĩramwĩra maũndũ macio tondũ wa rĩrĩ, because you are loyal priesthood, a chosen generation. Nĩ tondũ inyuĩ mũrĩ andũ athure na wapendwa, nĩ gũkwĩrwo twakuĩrĩirwo. Ingĩkarĩmũ mũndũ akue nĩgetha tũgũrwo na tũhana ũguo tũhana, tũtiagĩrĩire gwĩtigagĩra. Ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũthure, rũrĩrĩ rwĩtwo rũrutĩre Ngai wĩra, na akamera ndiamũthurire na ngĩmwenda nĩ ũndũ wa ũrĩa mwahanaga, ti tondũ warĩ mũthaka mũno. Hĩndĩ ĩyo na tokorwo wehakaga maguta ma ng'ombe, ona togũkorwo wahunyũkĩte ũgathira, Ngai agĩkuoya agĩgũthakaria, agĩkũhaka maguta ũkĩrura wega, ũgĩthakara, agĩkũhumba wega. Rĩu arenda ũmũtungatĩre. Hĩndĩ ĩyo ũtakoragwo na thuti, watũraga na kamũbuto kamwe andũ moĩ, Ngai agĩkwaũra agĩkũhumba maithe thaka nĩ ũndũ tu wa kwenda gwake. Gũtirĩ kĩndũ wamũhete, ti tondũ wa ũrĩa ũraina nyũmba nene, ti tondũ wa ũrĩa bamĩrĩ yanyu ĩhana. Ngai ndaroraga macio, aroraga ngoro. Na akoiga atĩrĩrĩ, ngĩmũruta kũu, ngĩmũruta kũu nĩgetha mũkandungatĩre, ngĩmũthakaria nĩ ũndũ wa wendo wakwa ũrĩa niĩ ndamwendete naguo, ngĩmũruta kũu mwatũraga, ngĩoya ngĩmwĩthakarĩria niĩ mwene, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũroka gũtungata haha mbere andũ matikanorie kaĩ Ngai wanyu akoragwo kũ, kaĩ Ngai wanyu athire kũ. Agĩkũhe nguo cia kwĩhumba nĩgetha ndũkanacambio, agĩkũhe ngari ya gwĩtwarithagia rĩrĩa ũrathiĩ gũtungata, no nĩ wariganĩirwo nĩwe. Rĩu ũikaraga ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ rĩrĩ magũkĩnjĩka atĩa, na rĩu nĩ ndagĩire indo uma kĩrathi-inĩ. Nĩguo Ngai aroiga ũmatungatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tigana na irathi, itirĩ kũndũ itwaraga mũndũ. And I hate these things in the name of Jesus. Atĩ niĩ anga ndĩ wa kĩrathi kĩrĩkũ kĩrĩkũ, na nĩ Ngai wagũtuire ũguo ũrĩ ũmũthĩ, na angĩenda gũkũharagania ona ti ndagĩka 2, no kũhuha ũguo no riganĩre. Tungatĩrai Ngai na kũmwĩtigĩra. Na ũmũthĩ nĩguo Ngai aratwĩra nĩ ũndũ wa wendo wake. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ, we ndangĩremwo nĩ gũka gũkũnina angĩenda, nĩ tondũ we nĩerĩhagĩria, no atanoka gũtũnina, let us remember his love na tũcokerere Ngai, kama vile tumesomewa in the book of Luke chapter number 15 kuhusu the prodigal son, mwana mpotevu ambaye alikuwa amepotea, na akaambia baba yake, ninajisikia kwamba mimi ni mtu mzima sasa. Akamwambia, nigawie sasa ile mali ambayo umeniwekea na ile ambayo ungenigawia wakati nitakuwa mkubwa. Naye baba yake, kwa sababu hakutaka kubishana na yeye, akampatia. Na alipompatia akaondoka, akaenda nchi ya mbali. Na alipofika huko akaenda akaungana na malaya. That is what the Bible is saying. Na akaharibu ile mali, akiorora agĩkũrĩa wothe endaga na mbeca icio, lakini Mungu tu alikuwa anamuona, na Ngai agĩtũma indo iria ciothe ithire. Na wakati zilipoisha, alienda kukula pamoja na nguruwe. But one day he came back to his senses na akajiuliza, ariũ a baba andũ a wĩra kũrĩa mandĩkĩte marĩaga wega na makanyua, akiuga nĩngũkĩra njoke kũrĩ baba, ndige kũrĩanĩra na ngũrwe, thiĩ ndĩmwĩre baba nĩ njĩhĩtie igũrũ na thĩ. Na ithe nĩ ũndũ wa wendo akĩmũcokia kũrĩ we. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa Ngai aratwĩra, nĩ tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩ twaiguire ithuĩ nĩ twakinya, nĩ twaiguire ithuĩ he level tũthiĩte na tũgĩtigana nginya na ngwatanĩro cia kanitha, na nĩ tondũ nĩ wacukirwo ũkĩrwo no ũgĩikia moko ũkiuga ndũgũcoka gũthiĩ kanitha, no ũrera ndũgũcoka
Ũguo noguo Ngai aikaraga atũcũthĩrĩirie, kana nĩ tondũ nĩ wahĩngirwo nĩ ũndũ fulani, rĩu ũkĩehera harĩa watungatagĩra Ngai, ũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ gũtukana na andũ, ũgĩthiĩ kũrĩanĩra na ngũrwe. Na wapendwa, siku ya leo mũtiũkĩra tũcoke kwĩ Baba, tũtige kũrĩanagĩra na ngũrwe, tũthiĩ tũkamwĩra Baba nĩ tũhĩtĩtie. Ũgũtũra o harĩa wahĩngĩirwo, ehera ngũrwe-inĩ, tiga gũtinda maũndũ-inĩ ma tene mahanĩkire tene, ehera mũceneneko-inĩ, go back to the Father. Nĩ tondũ Ngai atwetereire na wendo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũcio akinyire kũrĩ ithe, akĩmũhĩmbĩria, akĩmũcokia mũciĩ. Ũmũthĩ Ngai atwetereire na wendo, tume maũndũ-inĩ marĩa twathire, we come back to our senses na tumenye no ũyũ watwĩtire na no tũtungatagĩra na atwetereire agĩtwĩraga cokai mũciĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa acokire agĩkĩrwo celebration yarĩ nene mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atwetereire na wendo, na wona wacoka Ngai nĩ agũkena, ũmũcokerere. To kũmũcokerera tondũ nĩ wagwĩte, tũcokei nginya motungata-inĩ, nĩ tondũ Ngai nowe ũgatũma tũgacĩre. Na nĩ tondũ wa mahinda, rũgamai tũhoe. We worship you, Lord. Wewe ndiye unajua where you have been. Mimi sijui roho yako, na nĩ ũkwenda kũhoya ihoya wĩre Ngai, I want to come back to your service. Nĩ ngwenda gũcoka ũtungata-inĩ, nĩ ngũtigana na maũndũ marĩa njiguaga kuma kũrĩ andũ, nĩ ngũcokanĩrĩria meciria makwa menye kũrĩa wandutire, na nĩ ngũgũcokerera Ngai, nĩ tondũ we nĩwe wandutire ti mũndũ, na nĩ ngũgũtungatĩra regardless of the position. Thiĩ mbere ya Ngai, mwĩre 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 nĩwe ũũ. Omba katika jina la Yesu. We worship you, Lord. We give you praise, Jehovah. We glorify your glorious name. Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Uinuliwe na uheshimiwe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Umejawa na rehema na neema, Jehova. We want to come back to you, Jehovah Father, in the name of Jesus Christ, as you intended us through kuma hĩndĩ ĩrĩa watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, tũkwenda gũcoka kũrĩ we rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Could be you are there, ulikuwa umeokoka na ukarudi nyuma, na siku ya leo ungetaka kusema I'm coming back to you, Jesus. Wakati huu ni wako, as I invite Elder Beth Motero kuja atufungie na maombi. God bless you.
Mwathani witũ nĩ mwega nĩ tondũ wa gũtwĩka ũguo. Rekei tũhoe nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ weka wĩra he Ngai na ũkũmenyithia ũrĩa ũkwenda. Acha ni conclude pamoja. Ithe witũ mwega, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tuoka rĩngĩ mbere yaku gũgũtĩa na gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku ũcio tũtugĩte naguo kuma rũcinĩ rĩrĩa tũtonyire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwarĩirie na njĩra nyingĩ. Maũndũ marĩa twĩkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani nĩ tuonete ũgĩtũtuga na ũgĩtũrathima. Narĩo ihinda rĩrĩ Ngai Ithe witũ rĩacoka gũkinya waranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra ndungata yaku. O kiugo kĩrĩa Mwathani ũrathurĩte na ũrona nĩ kĩagĩrĩire ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa ciana Mwathani, twagũtĩa na twagũcokeria ngatho kuona atĩ gĩtirarĩ gĩa ciana no nĩ ithuĩ Mwathani tũrakinyĩte gũkinyĩrwo nĩ kiugo kĩu. Twakushukuru Mungu wetu ni kwa sababu ya neno hilo ambalo limetufikia. Tumeona ya kwamba Mungu wetu kuna mambo mengi mazuri na maajabu ulitutendea, nasi ikafika pahali tukajiinua, ni kwa sababu tuliona tumetoka katika ile shida tulikuwa nayo hapo mbeleni, kabla hatujaokoka na hata kabla hatujakuja ririkana ndungata ici ciaku ciĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, na arĩa angĩ othe twĩtanĩtio nao, arĩa manakinya ihinda ta rĩu Ngai witũ makorwo nĩ hinya, Nĩ tondũ wa kũrumwo na gũcambio na kũigĩrĩrwo igenyo, ona makehĩta matigũtungata rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũthaitha Ngai, wĩtĩkĩre gũtũhe hinya ũngĩ na kwarahũra mũndũ wothe wanatiganĩria wĩra waku, wanaigua ta anogete, ona gwata ihinda rĩrĩ twatangatha andũ arĩa mekũruta wĩra mwaka ũyũ. Nĩ kũrĩ Mwathani mekora ho maigua atĩ matigũtungata rĩngĩ nĩ tondũ nĩ marathĩnirio mwaka ũcio ũthirĩte. Ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ĩtĩkĩra kũmacokia rĩngĩ na nĩgetha ũmakumbatĩrie na ũmahe kiss ya wendo Mwathani, nĩgetha magĩe na gũkena na gũgũtĩĩa, na nĩgetha matĩe wĩra waku, na nĩgetha magũtungate, nao mũico nĩ marĩona kĩrathimo. Nĩ tondũ mwanake ũcio acoka mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa ahĩmbĩirio nĩ ithe na agĩtuĩka wa kũmumunywo, nĩ atuĩkire wa gũthĩnjĩrwo na agĩkĩrwo maũndũ manene, na agĩcoka gũtũũra maita marĩa atũũrire arĩ na gĩkeno kĩingĩ. Nĩ twĩtĩkĩtie atĩ ona agĩcoka kuma thĩ ĩno nĩ aumirie mũndũ mũkenu na mũndũ mũrathime. Ndagũthaitha Ngai Ithe witũ, tũteithie gũcoka njĩra-inĩ ciaku na nĩgetha ũtuonekere. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ndungata yaku ĩyo warathima na njĩra ya magegania, watũma mũgambo wake wanĩrĩre na uge ũrĩa Mwathani ũkwendete ategwĩtigĩra. Mũririkane no mũrathime hamwe na nyũmba yake na andũ ake na arĩa metanĩtio nao, ona kanitha ũrĩa atungataga. Mwathani mũkinyire wega na ũtugi waku, na wamũrathima no muongerere ingĩ nyingĩ. Mũthenya ũngĩ Ngai Ithe witũ tũrĩmũbatara, nĩ tũrĩgĩa na kĩndũ gĩa kũgaya kuma kũrĩ we. Twagũthaitha Ngai Ithe witũ ndũkariganĩrwo nĩ mabataro make, na kũrĩa ũmwĩkĩte wega onake ndakariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho, ona kũrĩa ũmũtugĩte na ũkamwambararia, Ngai witũ ndakae kwĩyona na nĩgetha aremwo nĩ gũgũtungata. Twahoya mũhe hinya mwerũ no mwĩke maũndũ ma magegania. Narĩo ihinda rĩngĩ Ngai Ithe witũ tũrĩbatara no tũrĩkena na tũgũtĩe. Twakĩrekereria guoko-inĩ gwaku ona tũgĩtigana ihinda rĩrĩ, na nĩgetha Ngai Ithe witũ kũgĩe na gĩkundi gĩkũinũka na arĩa angĩ meterere LCC. Ngai Ithe witũ twarana hamwe na ithuĩ no tũrathime, namo mahinda macio mangĩ ma kiumia gĩũkĩte tũngĩgacemania na tũkorwo tũrĩ aingĩ na tũgĩe na kiugo kĩngĩ gĩa gũtũreha twara hakuhĩ nawe, no tũgagũtĩa na tũgũcokerie ngatho. Tunakushukuru, tunakuinua, maana wewe ni Bwana. Twajiachilia mikononi mwako tukijua uko pamoja nasi na utatubariki, na ni katika jina la Yesu twaomba na hata kuamini. Asante.
Asante sana mhubiri wetu. Tumeshukuru kwa sababu ya hiyo neno, umekuja wakati unaofaa, na kweli Mungu ametuona labda kwa mambo mengi, akaona alitubariki na alitupatia, lakini tumerelax, tumesahau, tumeona tulijipea sisi na tumefika. Mungu aturehemu. Mungu wa baraka akubariki, akuzidishie hata na neno, ndiposa unapoitwa kwa watu wake upate mingi ya kuwapea. Akubariki na familia yako. Elder Beth, naye tumeshukuru kwa sababu ya maombi. Mungu akubariki pia. Tumefika tamati mwa ibada ya siku ya leo, na hata kama tumekimbizwa na wakati kwa sababu ya LCC, tunashukuru Mungu kwa sababu nyakati na wakati zote ni zake. Praise be to Jesus. Bwana asifiwe. Niwashukuru wapendwa kwa kuwa wavumilivu hata wakati wa neno kusikiza, kwa sababu neno ndio inatuletaga katika nyumba ya Baba. Wale walikuwa chini, I hope na ninatumai Mungu amewainua. Praise God. Wale walikuwa wagonjwa, uponyaji ndio huo, muupokee kwa jina la Yesu. Praise God. Sasa tasimama tuimbe wimbo ulio katika tenzi, ndio tuseme the grace, turudishe Biblia vestry. Tusimame kanisa. Na alipokuwa naongoza ni Susan Kiarie. I'm born again and I love Jesus as my personal savior. Taimba wimbo ulio tenzi 116, Bwana usehemu yangu, ndio tuseme the grace. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari.
Mungu wa amani awabariki, awatende mema. Wiki inayokuja iwe ya baraka maishani mwenu.